Na ninayeongea hapa naitwa Emmanuel Boai Tarmo ambaye ni kamanda wa TAKUKURU wilaya Ubungo. Na niko hapa kwa niaba ya mkuu wa TAKUKURU wilaya mkoa wa Kinondoni kutoa taarifa juu ya kijana aitwaye Isa Yahaya Suba ambaye alidhulumiwa bajaji yenye thamani ya shilingi milioni 7,250,000. Mnamo tarehe 25 mwezi wa 8 2020, ofisi yetu ilipokea malalamiko kutoka kwa ndugu Isaya, mkazi wa Kimara Temboni, ambaye alikuwa amelalamikia duka lijulikanalo kwa jina la Itambo Shop lililoko Mbezi Luis. Duka hilo linashughulikia na wakala wa uuzaji wa bajaji na pikipiki. Bwana Isa alieleza kudhulumiwa fedha kiasi cha shilingi milioni 7,250,000 ikiwa ni malipo kwa ajili ya ununuzi wa bajaji aina ya TVS King. Aliyehusika katika udhulumaji huo ni meneja wa duka hilo aitwaye Bwana Stanley David Ngohani, ambaye ndiye aliyemkuta dukani kisha kumpatia taratibu za mauzo ya bajaji ikiwemo bei pamoja na akaunti ya kufanyia malipo hayo. Huyu Bwana Isa alifuata taratibu hizo, alifanya malipo kama alivyoelekezwa na kisha kumpatia nakala ya hati ya malipo meneja wa duka hilo. Tarehe 2 mwezi wa 7 2020. Baada ya kulipia na kuwasilisha nakala hiyo, alielekezwa na huyo meneja kwamba ataipata hiyo bajaji baada ya siku mbili, baada ya wiki mbili, wakati usajili utakapokuwa umekamilika. Ndipo baada ya hizo wiki mbili kupita, aliporudi tena huyu kijana dukani kwa matumaini ya kukabidhiwa bajaji yake, lakini kwa bahati mbaya hakumkuta meneja huyo, bali alimkuta mtu mwingine asiyemfahamu na kujitambulisha kuwa ndiye meneja. Kwa hiyo naye alijitambulisha kwake na kumweleza kuwa swala lake pamoja na kumwonyesha hati hiyo ya malipo ya bajaji, kwamba huyo meneja aliyefanya hiyo kazi kwa muda huo hakuwa tena mtumishi wa kampuni hiyo, kwamba si meneja tena pale dukani. Kwa hiyo akaelekezwa amtafute na akamdai. Baada ya kupewa majibu hayo, huyu kijana Isa alifanya jitihada za kumtafuta Bwana Stanley ambaye ndiye aliyekuwa meneja, lakini hakufanikiwa kuonana naye. Lakini alifanya mawasiliano naye kwa njia ya simu na kisha akamwelekeza kwamba bajaji yake ipo na atampatia bajaji aina ya TVS yenye namba za usajili MC 107 CNV kwa kupitia mtu mwingine ambaye alifahamika kwa jina la Mzee Urasa. Alivyokutanishwa na Mzee Urasa, Mzee Urasa naye kwa nyaraka alizonazo ikaonekana naye aliuziwa bajaji hiyo hiyo na ndio ina namba za Kwenye usajili ina majina yake. Kwa hiyo likawa limeshindikana, ndipo huyu kijana akaona hapo ameshatapeliwa. Kuona hivyo akaanza kutafuta haki yake kupitia vyombo vingine vya usalama, na pia aliripoti ofisi ya TAKUKURU. Na ofisi ya TAKUKURU baada ya kupokea taarifa hizo ilianza kufuatilia na kumpata mmiliki wa hilo duka, na alivyobanwa na ofisi ya TAKUKURU alikiri kwamba ni kweli Bwana Stanley alikuwa meneja wake na anayatambua hayo mauzo. Kwa hiyo alikiri na kuweka makubaliano na ofisi yetu kwamba amlipe kijana Isa bajaji mpya. Hivyo sio kulipa tu, na pia asimamie usajili wa chombo hicho. Na akafanya hivyo na kuileta hiyo bajaji, lakini na TAKUKURU nako ikajiridhisha kwenye vyombo vingine vya serikali kama mamlaka ya mapato kujua kama kweli hicho chombo kimepata usajili halali. Na tulipojiridhisha na hilo, tukamjulisha Bwana Stanley leo afike katika ofisi yetu ili tuweze kumkabidhi chombo chake kipya kikiwa na namba za usajili MC 534 CQU na limesajiliwa kwa jina la Isa Yahaya Suba.